Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine tena ametupatia wa kuweza kusikia sauti yake ikisema nasi kupitia neno lake. Na siku ya leo Mungu ametuandalia ujumbe mzuri unaosema nguvu ya utambulisho katika huduma. Nguvu ya utambulisho katika huduma. Na ujumbe huu unapatikana kwenye Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 25 mpaka 26. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yu aja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Tuombe. Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya ufunuo neno lako unaotufunulia kila saa na kila wakati, ukiwa na makusudi ya kutufundisha na kutuelekeza katika njia yako, ili tuzidi kutembea katika njia zako, na siku moja matarajio yetu yaweze kutimiza. Mungu mwema, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu siku ya leo. Naamini Bwana majeshi utakuwa ni wa baraka kwetu sote, kwa sababu umeamua kuufunua siku ya leo. Tunahitaji Roho yako Mtakatifu, msaidizi uliyetupa, anayetufundisha na kututia katika kweli yako, atupe kuelewa na zaidi sana kushika na kutendea kazi maelekezo yako. Tunaomba hivi katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Amen. Tunaweza kukaa. Kabla ya somo hili tulikuwa na somo linalosema kupenya miongoni mwa wachache. Na Mungu anapofundisha kila somo anakuwa na makusudi. Kama anafundisha kupenya, inawezekana kabisa miongoni mwetu tunapambana au tunakutana na hali mbalimbali zenye ugumu ambazo zinahitaji tuweze kupenya. Na wakati tunapopambana, tunapoyainua macho yetu na kuangalia ule ugumu ambao tunakabiliana nao, msaada wetu unakuwa tu kwa Mungu. Na Mungu kila wakati msaada wake upo katika maelekezo yake ambayo ni neno la Mungu analotufundisha kila saa na kila wakati. Kwenye somo hilo tuliona ni vigumu kupenya, yani kuna ugumu katika kupenya. Lakini jambo la kutia moyo ni kwamba inawezekana kupenya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na inawezekana kwa sababu tayari tuna mifano ya watu kama sisi ambao walipenya, wanaopenya na watakaoendelea kupenya. Na watu hawa wanaitwa mashujaa wa imani. Haleluya. Biblia ina kitabu cha Waebrania sura ya 11 inaelezea mashujaa wa imani. Ni watu waliopenya. Na hiyo orodha inaendelea kuandikwa kila siku kwa watu wanaopenya. Haleluya. Na tunayo sababu ya kupenya. Sababu ya kwanza, tuna Mungu. Na Mungu ametupatia neema yake. Tunaiona neema ya Mungu katika uumbaji, vile Mungu alivyoumba mbingu na nchi, akamuumba na mwanadamu pia. Haleluya. Na tunapozungumzia neema, tunazungumzia mambo makubwa mawili. Kwanza ni kibali kinachotolewa pasipo kustahili. Haleluya. Kwa hiyo tuna sababu ya Ya neema ya Mungu inayotupatia kibali ambacho hatukustahili. Lakini tunapofanya uamuzi wa kupenya, neema pia inatuwezesha kupenya. Neema ya Mungu inatuwezesha kupenya, kwa sababu maandiko yanasema Mungu ametufungulia mlango ulio wazi, na amefanya hivyo kwa sababu tuna nguvu kidogo. Ufunuo 3:7-8. Na tunawezeshwa kwa sababu jitihada zote ambazo mwanadamu anaweza akazifanya haziwezi kufanikiwa. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba akasema, mwamba wenye imara kwako nitajificha. Anasema hata nikitoa machozi, nikilia na kudhii, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Kwa hiyo jitihada zozote ambazo tunaweza tukafanya haziwezi kusaidia chochote, tunahitaji neema ya Mungu. Na tunaona hata katika bustani ya Edeni, Adamu baada ya uasi alifanya jitihada za kukata majani ya mtini, yeye na mkewe Hawa wakajifunika, lakini hizo jitihada hazikuweza kusaidia lolote mpaka pale neema ya Mungu ilipoweza kuingilia kati. Mungu akawatengenezea mavazi ya ngozi, ile Mwanzo 3:21. Na huo ulikuwa ni mpango wa muda mfupi wa ukombozi wa mwanadamu. Lakini pia Mungu alikuwa na mpango wa kudumu au mpango wa muda mrefu wa ukombozi. Kwenye hiyo Mwanzo 3:15 akatangaza uzao wa mwanamke kuuponda kichwa uzao wa nyoka. Na sababu hiyo ya kwanza tumeona kwamba ni kwa sababu tuna Mungu na Mungu ametupatia neema yake. Lakini sababu ya pili ambayo inaweza ikatusababisha kupenya ni kutoipungukia hiyo neema ya Mungu kwa kujitahidi kupenya baada ya kumtambua Yesu Kristo kwamba ni Masihi, ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tukaona baadhi ya watu katika Biblia ambao walikuwa na vikwazo lakini waliweza kupenya. Tunaona Nikodemo alikuwa na kikwazo, alikuwa miongoni mwa wajumbe wa baraza lile la Sanhedrin, baraza la Wayahudi ambalo lilikuwa kinyume na Yesu. Lakini tunaona pamoja na kwamba alikuwa kule, aliweza kupenya pamoja na mwenzake Yusufu wa Arimathaya. Lakini pia tunaona watu wengine waliopenya, hata yule mhalifu msalabani aliweza kupenya, hakuipungukia ile neema ambayo Mungu aliiweka karibu yake kabisa. Yesu alikuwa pale amesulubishwa pamoja naye na hakuweza kuipungukia hiyo neema na aliwezeshwa. Haleluya, akaweza kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kila wakati huwa anafanya njia hata pale pasipo na njia. Haleluya. Tunaona Nikodemo akapenya, lakini kuna watu wengine pia walipenya. Kuna njia ambazo Mungu huwa anafanya ili watu wapenye. Tunaona hata Zakayo, japo yeye alikuwa mfupi, lakini tayari Mungu alikuwa ameweka mkuyu wa kuweza kupanda na akaweza kupenya na kumwona Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwenye kupenya miongoni mwa wachache tunaona sababu kubwa hizo mbili ambazo zinaweza zikatufanya tupenye. Wa giza, au tunasema vile vita vya kiroho vilivyomo katika ulimwengu wa roho. Kuna roho mbalimbali ambazo zinatenda kazi kuweza kuzuia watu wasiweze kupenya. Na Moja kati ya hizo roho ni roho ya unafiki wa Mafarisayo, ambayo hiyo roho ilitenda kazi wakati ule wa Yesu akiwa hapa duniani, lakini ile roho inaendelea kutenda kazi hata sasa. Na hiyo roho ndio inayozuia kupenya, ndio kikwazo cha watu wengi kupenya. Unaona hata wale waliopenya wakati ule walikuwa ni wachache sana, kutokana na ile roho ya unafiki wa Mafarisayo. Na ndio maana Yesu, ukisoma katika ile Mathayo 23, Yesu aliikemea kwa ukali na nguvu sana. Yale maneno ambayo Yesu aliyatumia kukemea hii roho ya Mafarisayo yalikuwa ni makali sana. Unaweza kusoma kwenye ile Mathayo sura ya 23. Yalikuwa ni makali sana kutokana na ule ubaya wa hii roho ya waandishi na Mafarisayo. Na ni roho ya unafiki, ambao unafiki muonekano wa nje wa kidini unakuwa tofauti na ule wa ndani. Na hata baada ya kuelewa, lakini bado hawa waandishi na Mafarisayo walimuuliza Yesu maswali hata baada ya kueleweshwa, lakini bado waliendelea kutotii na kukubaliana na neno la Mungu. Na ndio maana tunaona kwenye ile Luka 12:1-3 Yesu Kristo anawaonya pia wanafunzi wake, anawaambia wajihadhari na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Vile walivyokuwa Mafarisayo, lakini na mafundisho yao ambayo walikuwa wanayasimamia. Kwa hiyo kuna roho na mafundisho, na hayo mafundisho bado yanaendelea hata sasa. Na moja ya kujua mafundisho hayo yanakana kwamba Yesu Kristo hakupata mateso ya msalaba, hakufa na hakufufuka. Kama ilivyokuwa wakati ule, ile roho ilikuwa inatenda kazi, na ndio maana hata baada ya kudhihirika kwamba Yesu ameshafufuka, wakachukua pesa wakawapa maaskari, wakawaonga maaskari kwamba wasiweze kusema kwamba Yesu amefufuka. Kwa hiyo hiyo roho inaendelea kutenda kazi. Ukisoma kwenye Wathesalonike wa pili sura ya 7 mstari ule, Wathesalonike wa pili sura ya 7, sijui Wathesalonike wa pili sura hapa ndio nimenani, lakini inasema siri ya kuasi inatenda kazi hata sasa, lakini yupo anayefanya nini? Anayeizuia. Haleluya. Baada ya kushinda upinzani, kinachofuata sasa, yani ukishashinda hii roho na roho nyingine, ndipo sasa kinachofuata ni kutumikia kusudi la Mungu. Kutumikia kusudi la Mungu. Ukisoma kwenye Matendo sura ile ya 13 mstari ule wa 36, Matendo 13:36. Maandiko yanasema hivi: kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na ili uweze kulitumikia kusudi la Mungu, kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakakusaidia au yakakupa nguvu ya kuweza kulitumikia kusudi la Mungu kama ilivyokuwa kwa Daudi na watumishi wengine. Maandiko yanasema Daudi Baada ya kulitumikia shauri au kusudi la Mungu, akamaliza mwendo wake, akalala na babaze. Haleluya. Lakini kuna mambo ambayo yalimfanya Daudi aweze kulitumikia kwa uzuri au kwa uaminifu kusudi la Mungu. Na ndio hayo mambo pia ambayo yaliwasaidia watumishi wake wote tangu mwanzo na wakati wote kuweza kulitumikia kusudi la Mungu au kuweza kufanya huduma zao vile ambavyo Mungu alikuwa anataka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na moja ya mambo hayo ni utambulisho. Utambulisho. Utaelewa kadri tunavyoendelea. Na ndio maana tuna somo hili, nguvu ya utambulisho katika huduma. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Utambulisho, tunaposema kuna nguvu ya utambulisho katika huduma, kuna mambo ambayo yanatuonyesha katika Biblia. Kwa mfano, utambulisho ndio uliosababisha mafanikio makubwa katika huduma ya Yesu Kristo. Na tunapozungumzia mafanikio ni pale mwenye huduma ambaye ni Yesu Kristo, huduma yake inapopokelewa au huduma yake inapokubalika. Lakini jambo la pili tunalozungumzia, tunazungumzia mlengwa, yule aliyelengwa na hiyo huduma. Tunaona Yesu Kristo alikuwa ni Masihi aliyetarajiwa, kama ambavyo tumesoma kwenye andiko letu la msingi kwenye hii Injili ya Yohana sura ya 4 mstari ule wa 25 na 26. Unaona Yesu alipokuwa anaongea na yule mwanamke Msamaria pale kisimani, habari za Mungu, habari za neno la Mungu, habari za wokovu. Kwa sababu na huyu mwanamke naye alikuwa anamhitaji Yesu. Alikuwa ni kahaba. Mpaka wakati anakutana na Yesu alikuwa na wanaume 6. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kufunguliwa, na alikuwa ni mtu wa dini kama watu wengine wa dini walivyo, lakini hakuwa na ushindi juu ya dhambi. Na tunaona katika maandiko ambayo tumesoma mistari miwili, ule mstari wa 25 anasema, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yu aja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Kwa hiyo tunaona huyu mwanamke Msamaria alikuwa na taarifa sahihi kuhusiana na wokovu wake. Alikuwa na taarifa sahihi kuhusiana na Masihi. Kwa hiyo alikuwa na tumaini kuhusiana na Masihi kwamba atakapokuja ataweza kuwafunulia kila kitu. Anasema kutufunulia mambo yote. Maana yake yule atakapokuja atakuwa ni tofauti na manabii wengine waliotangulia, atatufunulia kila kitu. Hakutakuwa na upungufu tena. Unaona kuna nguvu ya kutambua. Unaona huyu mwanamke alikuwa na utambuzi fulani, alikuwa anatambua kitu fulani kuhusu Masihi, alikuwa na ufahamu au uelewa fulani kuhusiana na Masihi, alikuwa na ufahamu. Na hapa Tunaona amekutana na Yesu lakini hajui kwamba Yesu ndiye Masihi. Kwa hiyo anahitaji utambulisho. Unaanza kuona sasa nguvu ya utambulisho. Unaiona nguvu ya utambulisho baada ya Yesu, baada ya kuzungumza mazungumzo marefu, lakini sasa Yesu anaamua kujitambulisha kwa mwanamke Msamaria. Anasema huyo unayemsema Masihi ndiye mimi sasa. Haleluya. Mwanamke Msamaria alipoambiwa vile, kutokana na mazungumzo ambayo tayari walishayazungumza, na unaona yeye anasema kwamba atakapokuja atatufunulia yote. Akaona kweli Masihi, moja ya vitu ambavyo vinamtambulisha Masihi, atatufunulia mambo yote. Sasa naye katika yale mazungumzo alijaribu kumficha Yesu, alifikiri Yesu ni kama wanaume wengine ambao alikutana nao. Aliulizwa, una mume? Akasema sina mume. Anatoa nafasi kwa Yesu ili apate mume wa saba. Lakini Yesu anamwambia umesema vema, lakini wewe una waume watano na huyu uliye naye sasa hivi umepokonya, umechukua mume wa mtu. Sasa ile habari ya kwamba Yesu huyu Masihi atakapokuja atatufunulia yote, tayari ufunuo umeshaanza kwake, ila hajajua kama huyu ni Masihi. Lakini kutokana na nguvu iliyopo katika utambulisho, pamoja na Yesu kumfunulia, lakini bado Yesu akajitambulisha kwake, kumhakikishia kwamba mimi ninayesema na wewe ndiye Masihi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na tunaona ufunuo, hiyo nguvu iliyoko katika utambulisho ndio iliyomfanya mwanamke Msamaria akaamini, akaokolewa. Na haikuwa yeye tu. Siku hiyo watu waliokuwa mjini, katika ule mji wa Sikari, mwanamke akaacha mtungi wake pale kisimani, akaenda mbio kule mjini, akaanza kuwaambia watu ya kwamba Masihi ambaye tulikuwa tunamtarajia yupo tayari, twendeni mkamwone. Wenye maduka wakafunga maduka yao, wote wakaongozana kwa Yesu. Yesu alipokuwa anawafunulia, akiwaambia neno la Mungu, wakamsikiliza, wakachunguza kile ambacho Yesu alikuwa anakisema, wakakubali, wakalinganisha na yale maandiko ambayo yalikuwa yanamsema kuhusu Masihi. Wana mwisho wa siku wakamkubali Yesu, wakampokea Yesu, wakamkubali Yesu, na wakamwambia yule mwanamke Msamaria, sio kwa sababu wewe umetuambia, lakini sisi wenyewe tumejihakikishia kwamba huyu ni Masihi. Haleluya. Kwa hiyo unaona siku hiyo Yesu huduma yake iliweza kufanikiwa, yale malengo aliyokuwa nayo yaliweza kufanikiwa, kwa sababu malengo ya Yesu kuja kutafuta na kuokoa kilichopotea yaliweza kufanikiwa siku hiyo.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukichunguza hapa unaona sababu kilichosababisha mpaka huduma ya Yesu ikapokelewa ni kwa sababu ya utambulisho. Na ndio maana tunasema kuna nguvu katika utambulisho. Kuna nguvu ya utambulisho katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu tu kujitambulisha, yule mwanamke akaelewa, lakini na watu wa pale Sikari na wenyewe wakaambiwa, wakamtambua Yesu, wakamkubali Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini pia tunaona hata mitume waliweza kumwamini Yesu kwa sababu ya kumtambua. Hawakumwamini tu hivi hivi. Ile Yohana 1:40-41 tunasoma hivi, na ule mstari wa 45 46. Haleluya. Injili ya Yohana 1:40 na 41. Haleluya. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi. Haleluya. Maana yake Kristo. Mstari ule wa 45 na 46. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Haleluya. Tunaendelea kuona kilichowafanya pia mitume wakamfuata Yesu ilikuwa ni utambulisho. Unaona wanatambulishana kwamba tumemwona nani? Masihi ambaye walikuwa wanamtarajia. Lakini tunapomwangalia Nikodemo, naye pia alimwamini Yesu, aliweza kumtambua. Kwenye ile sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili Yohana tunasoma hivi: basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Unaona sababu ya Nikodemo kumwendea Yesu usiku ni kwa sababu aliweza kumtambua Yesu, aliweza kutambua huduma yake, aliweza kutambua shauri lililomleta Yesu duniani, aliweza kutambua kusudi la Mungu ambalo lilimfanya Yesu aje hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia tunapomwangalia Sauli wa Tarso au Mtume Paulo, na yeye pia aliweza kumwamini Yesu Kristo. Lakini kabla ya kumwamini Yesu Kristo, tunaona Yesu alipomtokea katika ile njia ya Dameski, aliweza kujitambulisha kwake. Na alipojitambulisha, tunaona Mtume Paulo anasema ni nani Bwana? Anamwita Yesu Bwana, yaani Masihi. Sawa? Haleluya. Lakini amemkubali Yesu kwa sababu Yesu amemtokea akajitambulisha kwake katika njia ya Dameski.
Asingejitambulisha, Sauli angeendelea kuliudhi kanisa na kulitesa kanisa. Lakini tunaona mabadiliko ambayo Sauli wa Tarso aliyapokea yalianza na utambulisho. Yesu akajitambulisha kwake, lakini pia tunaona baada ya kumtokea katika ile njia ya Dameski alimpa maelekezo, akamwambia ingia mjini. Akamtambulisha pia kwa Anania. Akamwambia utamkuta mwanafunzi anaitwa Anania mjini, atakuambia ya kupasayo kutenda. Lakini kwa sababu Mungu yeye huwa anaunganisha, kuna muunganiko wa kimungu, akuishia tu kumwambia Sauli wa Tarso kwamba aende kwa Anania, kwa sababu mazingira ya kupokelewa yangekuwa magumu, asingeweza kupokelewa kwa sababu watu wote walikuwa wanamjua Paulo alikuwa analiudhi na kulitesa kanisa. Kwa hiyo Anania angeweza kumkimbia. Lakini maandiko yanasema Yesu akamtambulisha pia Anania. Akamwambia kuna kazi nimeshaifanya. Yule aliyekuwa analiudhi kanisa sasa ameokoka. Anahitaji msaada wako. Anania anasema ninamjua huyu ni mtu mbaya. Hata hivi alivyokuwa anakuja, alikuwa anakuja kwa ajili ya kulitesa kanisa, kwa ajili ya kutukamata na kutuburuza. Lakini Yesu anamtambulisha Sauli wa Tarso kwa Anania, anamwambia usiogope. Wewe nenda tu, akija wewe fanya hiyo huduma, kwa sababu huyu ni chombo changu kiteule. Haleluya. Unaanza kuona nguvu ya utambulisho. Kwa hiyo baada ya kutambulishwa unaona mambo yalienda vizuri. Maandiko yanasema kweli wakakutana na Anania akamwekea mikono Mtume Paulo, na kwa sababu alikuwa amepata upofu tangu alipokutana na Yesu, na alikuwa ameamua kufunga kwa siku 3, hali wala hanywi. Maandiko yanasema Anania akamwekea mikono Sauli wa Tarso, magamba yakatoka kwenye macho yake, akapata kuona tena. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unaona hayo yote yaliyotokea yalitokea kwa sababu ya utambulisho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Huo ni utambulisho katika Agano Jipya. Lakini kuna utambulisho katika Agano la Kale. Utambulisho ndio uliosababisha mafanikio makubwa katika huduma za watumishi wakubwa katika Agano la Kale, kama vile Daudi. Ukisoma kwenye kabla ya Daudi kwenda kumwangusha Goliath na kuwa mfalme, ukisoma kwenye ile Samueli wa kwanza 16, 11, 13, tunaona Daudi akitambulishwa na nabii Samueli miongoni mwa ndugu zake. Yeye tu ndio anayetambulishwa. Anatambulishwa kwa kupakwa mafuta. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa 11 mpaka 13. Nasoma hivi: Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaona hapa Daudi anatambulishwa. Baada ya huo utambulisho kushindikana kwa ndugu zake, Nabii Samuel aliambiwa nyumbani mwa Yese kuna Kuna kijana ambaye Mungu amemchagua. Lakini Daudi amefika, akaanza kuangalia kaka zake na Daudi kina Eliabu na wengine, akasema inawezekana Masihi wa Bwana ndio huyu. Lakini mafuta ya kumwagika. Daudi ambaye alisahauliwa. Mpaka Yese anaulizwa, anambia mbona mafuta hayatoki? Watoto wako ni hawa tu. Ndio anakumbuka kimesahauliwa kidaudi kiko machungani. Mungu hawezi kukusahau wewe hata kama watu watakusahau.
Amina.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na popote ulipo au popote ulipojificha au kufichwa, Mungu atakutoa kule kule. Haleluya. Haleluya. Huyu Mungu wetu ndivyo anavyofanya. Matendo yake ni ya ajabu. Hata watu wasipokutambua, Mungu atakutambua. Haleluya. Hata usipotambulishwa na watu, Mungu atakutambua na kukutambulisha yeye mwenyewe. Unaona Daudi hakutambulishwa na baba yake, mpaka unaona Nabii Samuel anaanza kuuliza, hakuna mtoto mwingine? Ina maana baba yake hakuwa kwenye mipango ya kumtambulisha Daudi. Lakini Mungu akamtambulisha. Na ndipo huduma ya Daudi ilipoanzia. Baada ya hapo, baada ya kupakwa yale mafuta, ndipo alipoanza kuua dubu na simba. Haleluya. Lakini pia akaweza kumuua Goliath. Na baadaye akapata vita na Sauli, lakini Mungu akamshindia. Na baadaye akawa mfalme. Lakini mambo yote kabla ya Daudi kuwa mfalme yalianza na utambulisho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunasema nguvu ya utambulisho katika huduma. Somo hili Mungu atatubariki kwa viwango vingine kabisa.
Amen.
Na kama utafuatilia na kuhakikishia, maisha yako hayatakuwa yalivyokuwa. Haleluya. Kwa sababu hata mimi wakati napata ufunuo huu, nimeona Mungu akinigusa kwa namna ya ajabu. Kama ameweza kufanya hivyo kwangu, ninaamini atafanya kwako pia. Haleluya. Wewe tu ni kufuatilia hatua kwa hatua kadri Roho Mungu anavyotuchukua na kutufundisha na kuweza kuelewa kile ambacho Mungu anataka ukifanye, na itakuwa kwako kama Mungu alivyokusudia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwingine katika Agano la Kale tunayemwangalia ni Musa. Tunaona Mungu pia kwenye ile Kutoka 3. Kutoka 3 mstari ule wa 6. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kutoka 3 mstari ule wa 6 anasema hivi: tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Unaona, huduma ya Musa imeanza na utambulisho. Mungu kujitambulisha kwa Musa. Anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako, baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Mungu wa Yakobo. Haleluya. Kiendelea kusoma tena kwenye ule mstari wa nani, Mungu akamwambia kwamba nimeshuka ili nikutume uende Misri, kwa sababu nimeona mateso ya watu wangu kule Misri. Nimeshuka ili nikutume ukawaokoe watu wangu kule Misri. Lakini unaona nguvu ya utambulisho kwenye ule mstari wa 14 pia.
Au tuanze na mstari wa 13, anasema Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mstari wa 14, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Unaona nguvu ya utambulisho? Tayari Mungu kajitambulisha kwa Musa kwamba yeye ni Mungu wa baba yake Isaka, Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na anamtuma kwenda Misri. Lakini kwa sababu Musa anaelewa nguvu ya utambulisho, hao watu watanielewaje? Farao atanielewaje? Na mimi nilikuwa huko huko na nilikuwa na Arabi, nilikuwa na kesi, niliua nikakimbia. Kweli hao watanielewa? Lakini Mungu anamwambia kuna nguvu atakapoenda kujitambulisha. Kama yeye alivyojitambulisha kwa Musa, akaona nguvu, akaona miujiza, na kule ataanza na unaona hata Musa anaona umuhimu wa nini? Wa utambulisho, kwamba huku nisipokuwa na utambulisho mzuri labda watu watanigawana tu. Kabla hata ya kutimiza ile kusudi langu nitakuwa nimeshagawanwa vipande vipande. Lakini Mungu anampa utambulisho. Anamwambia ukifika kule waambie niko ambaye niko amenituma kwenu. Haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu yule asiyebadilika. Waebrania 13:8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo mimi ni Mungu asiyebadilika. Nina uwezo wa kuwaokoa hata sasa. Kawaambie hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna mtu mwingine ambaye sasa huyu ndio tutaingia ndani kwenye somo hili, ambaye nguvu ya utambulisho ndio iliyokuwa sababu ya mwanzo wa kutumikia kusudi la Mungu katika huduma yake na hata kuweza kumaliza huduma yake kwa uzuri, japo alikutana na vipingamizi mbalimbali, alikutana na vikwazo mbalimbali, lakini vile vikwazo havikuweza kuzuia ile nguvu ya utambulisho aliyokuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mtu huyo ni Yusufu. Mwanzo 37. Mwanzo 37:5-11. Tasoma. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi lile neno. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa tunachokiona, kuna nguvu gani kwenye utambulisho? Hapa tunaona ndoto ambayo Yusufu aliiota. Lakini hii ndoto ndio iliyokuwa inatambulisha mwanzo na mwisho wa Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndoto ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu baada ya ndoto hii Yusufu, japo hii ndoto ilikuwa ni ya kushangaza na iliwashangaza hata baba yake na mama yake, lakini kwa sababu hii ilikuwa ni ndoto ya Mungu, unaona imejirudia mara mbili. Ilikuwa ni ndoto inayotokana na Mungu kwa sababu ilijirudia mara mbili. Yusufu japo hakuwa anajua sana, kama maandiko yanavyosema kwamba unabii Mungu anatupa kwa sehemu. Kwa hiyo ule unabii ambao Yusufu aliweza kuupata kwa sehemu, lakini aliruhusu mapenzi ya Mungu. Hii kweli ndoto ni ngumu na sijui kama inawezekana jambo hili, kama ndugu zangu wanavyoona na baba yangu, hata baba yangu amenikemea, lakini Mungu yeye hazuiliwi na jambo lolote. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Haleluya. Kwa hiyo akaruhusu mapenzi ya Mungu. Akasema kama nabii Ezekieli alipochukuliwa kwenye bonde la mifupa mikavu, akamwambia alipoulizwa, je, mifupa yaweza kuishi? Akasema wewe wajua Bwana. Kwa hiyo hata ile ndoto inawezekana au haiwezekani, yeye akamkabidhi Mungu. Lakini tayari Mungu ameshamtambulisha yeye katika ndoto. Na ile ndoto kwa sababu hakuinyamazia, japo ilikuwa ngumu, tayari amewaambia na ndugu zake. Na ndugu zake tayari wameshatambulishwa kwamba huyu mdogo wetu sio wa kawaida. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo tunaona Yusufu alikuwa amepokea ule ufunuo wa Mungu kupitia ndoto. Tunaona hata baba yake Mungu alimpa ufunuo kwa sehemu. Maandiko yanasema japo ile ndoto ilikuwa ni ndoto ya ajabu, na wakamuuliza Yusufu, itawezekana kweli sisi tukusujudie wewe?
Ila za shetani, hatimaye mzidi.